Mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki muhimu katika TVSibuka na Lindi Radio FM, na kusalimu katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naamini kabisa umzima wa afya na Mungu amekupa neema ya pekee kabisa kuwepo katika kipindi hiki muhimu ambacho Mungu ana mpango wa kusema na kila mtu popote alipo, anayeweza kusikia au kufuatilia kipindi hiki popote alipo katika nchi hii na mahali pengine popote. Mungu wetu ni mwema kabisa, ametupa nafasi hii tena kwa mara nyingine tuweze kujifunza au kusikia habari njema za Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Nami ni kushukuru mno kwa ushirika huu na kiu ulionayo ya kumjua Mungu yule aliyekuumba, lakini pia kufahamu mapenzi yake na makusudi yake katika maisha yako. Nami nayo furaha kubwa sasa kwamba tufunike macho tuombe, ili tumkaribishe Bwana ajidhihirishe katikati yetu. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, utupendaye upeo, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, utukufu, shukurani nyingi kwa wema, uaminifu wako kwetu na upendo wako ulio mkuu kwetu wanadamu. Tunasema asante kwa siku njema uliyoifanya, siku ya kipekee kabisa ya habari njema za ufalme wa mbinguni, na kushukuru mno kwa ajili ya ndugu yangu huyu na msikilizaji huyu wa kipindi hiki. Mbariki, neema yako iwe juu yake. Asante kwa makusudi na mipango yako iliyo mema kwake. Baba, jifunue, sema naye, kutana mahitaji yake, kwa kuwa wewe ndiye jibu la shida za kila mtu aishie juu ya uso wa ulimwengu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba nimeomba, amen. Kama nilivyosema, tuna wakati mzuri sana katika nyakati hizi za mwisho, nyakati za kumalizia, nyakati ambapo mambo mengi yanatokea katika maisha yetu ambayo tunakutana nayo kila siku. Ni wakati muhimu wa kufika mahali tukaanza kutafakari kwa upya katika mwendo wa maisha yetu tangu tulipotokea duniani, kwamba nini cha kufanya na Mungu muumba mbingu na nchi ana mpango gani kwetu wanadamu. Katika neno la Mungu tunapata majibu yote ya mahitaji na haja ya kujua makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Mungu amejifunua katika neno lake wazi wazi. Ndio maana ni muhimu sana ukipata nafasi, pamoja na kuwa na kazi nyingi ambazo unafanya kila siku, upate nafasi pia ya kufuatilia mapenzi ya Mungu katika neno lake takatifu au kitabu chake takatifu Biblia, kwa sababu humo kuna siri za kipekee kabisa za Mungu zenye mpango mzuri kwa ajili ya maisha yangu na yako. Na leo tuna kipindi hiki cha habari njema za wokovu kwa watu wote. Habari njema za wokovu katika Yesu Kristo kwa watu wote walioko juu ya uso wa dunia. Habari ni kwa ajili yao. Na sasa ningependa kabla tujaendelea zaidi tusome Biblia, maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
Hao nao ujiepushe nao. Ujumbe huu ulikuwa umeandikwa na Mtume Paul kwa wanadamu, na zaidi akimlenga kijana wake, mchungaji, kijana mtumishi wa Mungu Timotheo. Paulo alipenda kumweleza hali halisi ya mazingira yaliyopo na hali za watu katika ulimwengu tulionao sasa, jinsi ulivyo, na kwamba Timotheo apate kufahamu. Anapaswa kujua, hapaswi kukaa tu, hasa kama mtumishi wa Mungu akae tu kama picha asiyejua mwelekeo wa ulimwengu unaenda wapi na wanadamu wanaelekea wapi na ni nini kinachotokea katika maisha yao na wanapaswa kufanya nini. Mtume Paulo alipenda kusema naye na kumwonya na kumtahadharisha ili kwamba achukue nafasi ya wajibu wake kikamilifu bila kupoteza muda, bila kuzurura, bila kuwa na fikra madhubuti za nini afanye ili apate kutimiza kusudi la Mungu kwa wakati kabla ya kuja kwake. Alimweleza jinsi ya watu wa siku za mwisho, yani siku zetu, siku za leo, wanadamu wakoje, wanaishije, wanafanya nini na wana hali gani mbele za Mungu, na inampasa Timotheo afanye nini katikati ya jamii ya jinsi hiyo. Ndipo tunaona mweleza hali halisi zopo za wakati wa mwisho, wakati tulionao. Unaweza ukaona swali ukasema, hivi wakati wa Paulo na sasa ni miaka mingapi imepita? Ni miaka mingi, karibu 2025 sasa, lakini bado zinajulikana siku za mwisho. Na ukitazama katika Biblia unaweza kujua kwamba kama wakati wa Paul ilikuwa inazungumza nyakati za mwisho na sasa imepita kama miaka 2000, je, ni wakati gani sasa katika nyakati za mwisho? Bila shaka ni wakati wa kumalizia, kwa sababu hata mambo ambayo tunayaona leo yanashangaza, yanatisha, si ya kawaida pengine kuliko wakati mwingine wote. Na Biblia inatufundisha kwamba hali tunazoziona leo zitazidi kuwa mbaya kuliko tunavyoona kila itwapo leo. Na katika mazingira hayo ndiyo ambayo yatafanya kwamba watu wajisahau, wasijue kabisa kwamba Mungu anashughulika nini na ulimwengu, wakabaki kustarehe na kujidanganya na kujisahau na kutokuwa makini kwamba Mungu anakwenda kufunga ukurasa wa maisha ya mwanadamu duniani. Maisha haya tunayoishi yana mwisho wake, kama vile wengine wanavyosema kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kila kilicho na mwanzo vilianza vikaisha, vikatokea, vikaendelea, vikaisha. Ndio maana hata wanadamu wanazaliwa, mwisho wanakufa, wanamalizia kufa. Walikuwa vijana, walikuwa watoto, mwisho wanakuwa wazee, na mwisho vikongwe, alafu wanaenda. Lakini juu ya uso wa ulimwengu tunatazamia wakati mbaya wa kutisha, wakati wa Mungu kutimiza kusudi lake la mwisho kwa uso wa ulimwengu, kwa kila aitwaye mwanadamu. Ni muhimu sana ndugu yangu msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Sibuka, na leo nina neno hili linalosema nyakati za hatari. Hicho ndicho kichwa au msingi wa ujumbe huu, nyakati za hatari. Tuko katika nyakati za hatari, nyakati za misukosuko, nyakati za hofu, wakati ulimwengu unafikiri nini kinachokwenda kutokea, na mtu bila kuona jibu lolote kwa yale yanayokwenda kutokea. Hata ungejaribu kuyashikilia au ungetafuta njia kwamba uyazuie, huwezi kuyazuia. Yataendelea na yataendelea na kufikia mwisho wake, ambao ni mwisho mbaya, mwisho wa maangamizi, mwisho wa kisasi na hukumu ya Mungu kwa wanadamu waliomkataa, walioishi kama wanyama, hawako na haja na Mungu, walijiamini kama vile miungu, hawakujali chochote kuhusu maisha yao ya baadaye, walijistarehesha bila kujua kilichoko kesho. Utakuwa ni wakati wa kutisha, wakati Mungu atakapoondoa ile huruma yake yote na kumwaga hasira juu ya uso wa ulimwengu kwa sababu ya maasi ya wanadamu. Ngoja nikurejeshe. Anasema mstari wa pili, anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda. Kujipenda sio kubaya, lakini kujipenda kuliko Mungu, kujipenda kunakoonyesha kiburi, kujipenda kusiko na fikra ya busara yenye kiasi, kujipenda kunakopitiliza, kujipenda ambako mtu anaamua kuishi vyovyote, hata kama ni machukizo, ni hali ambayo mbele za watu ni ya aibu, lakini mtu hajali, anasema nina uhuru wangu, wala usiniingilie uhuru wangu. Hiyo ndio hali ya sasa. Ndio maana unaweza kusikia lugha zo katika dunia leo kwamba mtu ana uhuru wake. Sasa uhuru, Mungu alileta uhuru, lakini uhuru wenye kutawaliwa na kutambua kwamba yuko Mungu aliyetuumba, ametuwekea mipaka ya kila uhuru, kwamba uhuru wetu usivuke hapa. Matakwa yetu tutambue kwamba yuko anayetawala dunia, yuko ambaye anapenda, amepanga mtu aishije ulimwenguni. Hatukujiumba, tuliumbwa na yeye kwa kusudi lake, kwa mipango yake. Huyu ndiye ametuwekea maisha ya kuishi, ametuwekea mipaka ya maisha ambayo kila mmoja lazima atambue. Wewe na mimi utambue kwamba umewekewa mipango na mipaka na Mungu. Unahitaji kuishi kwa kutunza mipaka yako, usije ukavuka ukamkasirisha Mungu muumba wako. Maandiko yanasema atakuwa anajipenda wenyewe, kujipenda wenyewe, Wenye kupenda fedha. Wewe unaonaje siku za leo jinsi ambavyo watu wanapenda fedha? Fedha zile ambazo zimewavuta watu kwenda mbali na Mungu. Fedha ni kitu hicho nikitendea kazi kizuri kabisa, ni cha muhimu katika maisha ya mtu inaishi, lakini pia kwa maendeleo yake na kwa maendeleo ya jamii nzima. Fedha ni za lazima na ni za muhimu katika maisha. Lakini nini maana ya kupenda fedha? Maana ya kupenda fedha, maana yake kupenda fedha kuliko Mungu. Fedha inachukua nafasi ya Mungu katika moyo wa mtu kuliko Mungu aliyemuumba mtu. Kwa fedha zinageuka kuwa Mungu. Kama wengine wanavyosema, jawabu la mambo yote ni fedha. Hayo ndio mawazo yamejaa duniani, jawabu la mambo yote ni fedha. Mimi nataka kuambia kwamba hayo ni mawazo ya kibinadamu na ufahamu finyu uliofungwa na kutawaliwa na nguvu za shetani. Ibilisi huinua vitu vya kumkasirisha mtu katika maisha ya mtu, kumkasirisha Mungu. Ndio maana watu wanasema jawabu la mambo yote ni fedha, na kwa namna hiyo, kwa sababu ndio jawabu lao mambo yote kwao, wanaitafuta fedha na kuiheshimu fedha, wako tayari kumwaga damu ya mtu ili kupata fedha. Wako tayari watu kutoa roho ya mtu kwa ajili ya fedha. Fedha imesababisha kuvunja ndoa za watu.
Kufarakanisha jamii, kuwaondosha watu kwa Mungu wao, watumainie fedha kabisa. Kama vile leo pengine hata we ndugu yangu msikilizaji unaweza kuwa na fedha labda umeziweka bank, ni vizuri kabisa, ni busara. Au wengine wanafukia kama nyakati za zamani, jambo ambalo halifai. Alafu moyo wako wote uko pale, hata mtu angekwambia nini, kiburi kimoto kwamba mimi fedha, tegemeo lote liko hapo. Niwahi kuambia mtu mmoja kwamba mtu mmoja alikuwa mvuvi mashuhuri siku zile za miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo alikuwa anafanya uvuvi wa kiwango cha juu, akawa na mapesa mengi, na kwa kuwa zamani mabenki hayakuwepo, kwa fedha alikuwa anaweka darini, anakusanya fedha anaenda kuweka kwenye gunia darini kwake. Sasa siku moja anakausha samaki kwa nasibu, kwa bahati mbaya moto ukalipuka ukashika nyumba, na nyumba kwa sababu ilikuwa ya majani, iliposhika ile nyumba hakukumbuka mapema aingie kule, moto ukashika ukalipuka, moto mkali. Sasa alipokuja kukumbuka akapiga kelele kwa hali ya juu, anasema pesa zangu zote zimeteketea, nitaishije? Nitafanyaje? Unaona, asa nitaishije? Kwa maana nyingine maisha yake yalitegemea fedha, uhai wake wote uliwekwa kwenye fedha. Hakujua yuko Mungu, alisahau kwamba Mungu amempa yeye uhai kwa bidii na kwa maarifa aliyompa, ndio maana amefanya fedha zikapatikana. Kwa fedha sio chanzo cha kila kitu, fedha ni matokeo ya bidii na juhudi na maarifa ya mtu ili apate fedha, lakini sio tegemeo la maisha yako. Tegemeo sahihi ni Mungu aliyekuumba, anayekupa nguvu, anayekupa akili, anayekupa afya, anayekupa ufahamu. Mungu huyu ndiye anapaswa kuwa namba moja katika maisha yako na kwa tegemeo la hakika. Vitu vingine vyote ni matokeo. Hata ungekuwa trilionea, bado vyote hivyo sio tegemeo lako, kwa sababu zinaweza kuyeyuka siku moja tu, kama huyu sasa ziliyeyuka siku moja, vyote zikateketea zote moto. Akapiga kile wala watu hawakujua, na kwa kuwa alikuwa anakusanya tu, hata hesabu hana, lakini zote sasa wakamuuliza vipi, niweka kwenye gunia zote, hawezi kuingia kuziokoa. Moto unalipuka unawaka, uliteketeza kila kitu, kuonyesha kwamba vitu vyote vitapukutishwa na mpukutishaji. Ndio maana upaswi kabisa mwanadamu kujisahau kwamba unaishi kwa nguvu zako, uwezo wako, au kwa ajili ya uwezo vitu fulani ambavyo unavyo. Unaishi kwa sababu Mungu amekuweka uishi, lakini kwa makusudi yake mema, na ndio maana unapaswa kumtambua na kumgeukia na kumwekea tumaini peke yake. Yeye ndiye Mungu, vitu vingine vyote ni matokeo ya nguvu za mtu ambazo Mungu humjalia. Leo tambua, majira tunaishi ni mabaya, vitu vinavyotokea na mambo yanayotokea na mawazo ya watu ya sasa ni uharibifu tu, yanatisha. Yanatisha. Watu wanaishi kwa wasiwasi siku za leo, hawana uhakika cha kesho. Mara nyingi tunapohubiri tunawaambia watu kwamba jiweke tayari, kwa sababu huwezi kujua kitu gani kitatokea wakati wote. Ndio maana watu wametoka nyumbani wakakutana na ajali, hawakurudi tena nyumbani. Wakakutana na mambo magumu, hawakurudi nyumbani. Wengine wamerudi maiti, wengine wamerudi wakiwa hospitalini. Kwa nini? Tunaishi katika ulimwengu wa uharibifu ambao yule mungu wa dunia hii, yani Ibilisi, baada ya sisi kumkabidhi madaraka katika Adam pale Eden, yeye kazi yake ni kuharibu. Anaitwa mharibu, mharibifu, muuaji, chinja chinja, asiye na huruma kwa maisha yoyote ya mwanadamu. Wakati unafikiri unaishi salama, unaotewa. Na shetani kawaida yake ni kwamba amfanye mtu ajisahau kabisa, asifikiri kitakachotokea baadaye, afikiri cha sasa. Hata wakati mwingine anaweza kupanga mipango yake miaka kadhaa, nyakati mbalimbali za jinsi ya kuendelea kwake, lakini nakwambia vyote vinafika mahali havifikiwi. Kwa sababu Ibilisi kawaida yake hataki ufikie lengo la mafanikio yako kama unavyotaka, mpaka umkubali kuwa Mungu wako Ibilisi, umwabudu yeye, uabudu vitu anavyokupa, uabudu ulimwengu ulioharibika, utoe mawazo yako kwa Mungu. Vitu vingi vinatoa watu kwa Mungu wao. Hata leo unaishi katika mawazo ya vitu vya dunia, unakimbia huko na huko. Maandiko yanazungumza nasema siku za mwisho watu watakimbia huko na huko, maana maarifa yataongezeka. Ndio maana leo maarifa makubwa yameongezeka, kuonyesha kutimizwa kwa maneno ya Mungu aliyoyasema, na ambapo anasema hapo ndipo ambapo watu watakapojisahau. Je, unajua kwamba wakati wote unaweza kuondoka duniani? Je, unajua kabisa kwamba wakati wote Mungu anaweza kufunga ukurasa wa maisha ya mwanadamu duniani? Je, unajua kabisa kwamba unaweza kuacha vyote ulivyo navyo ulivyokusanya bila kutazamia? Vyote ukaviacha, vyote ulivyojilimbikizia, ulivyojiwekezea, umejiwekeza vizuri, lakini unaweza kuviacha wakati wote, ukaviacha wakati wowote, ukaondoka ulivyo bila kuondoka na chochote, kwa kuwa vitu vya dunia havina utoshelevu wowote, havina uhakika wa maisha ya mtu wakati wa sasa na wa baadaye. Hata wakati wa sasa mtu anaweza kufikiria amejitosheleza, lakini amejitosheleza akiwa katika mamlaka gani? Je, mamlaka ya Mungu au mamlaka ya shetani? Ukiwa katika mamlaka ya shetani, yani hujampokea Yesu, hujamkubali Yesu katika moyo wako kuwa afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuokoe, ujue uko katika himaya ya shetani. Na shetani ameisha hukumiwa, yuko chini ya hukumu ya Mungu, na hiyo ndio inamuasha hasira. Anajua kabisa shetani amekataliwa na Mungu, kwa ana hasira juu ya kila kilicho cha Mungu. Namba moja, hasira yake ameimwaga kwa mwanadamu, kuhakikisha anampotosha, anaingia katika himaya na ukosefu wake na uharibifu wake, ili kutengeneza kundi la uasi kinyume na Mungu na kwenda jehanamu. Leo sikia maneno haya, funguka ufahamu. Injili ni nuru inayong'aa gizani, ikufungua ufahamu kwamba mwisho wa kila kitu umekaribia. Ndio sababu ya matendo haya tunayosikia. Sijamaliza, ngoja nikuendelee. Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Utamwambia nini mwanadamu leo? Wenye kiburi, kiburi cha fedha, kiburi cha mali, kiburi cha elimu, kiburi cha mamlaka, kiburi cha kila kitu chochote, kwa sababu mtu anajiona kufuatana jinsi ya mafanikio yake. Hata mwingine kiburi tu cha ujinga, kwa sababu hata mafanikio hana, lakini ana kiburi. Yote hiyo shetani anakokota na kumwaga juu ya mtu awe kinyume na mpango wa Mungu wa wokovu. Leo Yesu anakuita. Anajua mnaishi maisha nje ya Mungu, huna wokovu. Unaishi tu, ni kweli unasali, lakini kusali kwako hakukupi matokeo ya ushirika na Mungu. Shetani anasali, anaabudu, ana ibada. Ndio kwa kuna maana kuna ibada za mizimu, ibada za ushirikina, ibada za makafara ya kutoa uhai wa watu. Hizo nazo ibada za shetani. Na wewe pengine unaenda ibada ambayo huwezi kumwaga damu wala kutoa makafara ya mtu, lakini ibada isiyo na Mungu katikati yake, kwa sababu unapomwabudu Mungu, maandiko yanasema kila alitajaye jina la Mungu awache uovu. Wewe hujawacha uovu, unaishi katika uovu. Sasa hayo ni hatari kwako. Mungu anasema toka katika ulimwengu wa dhambi, njoo kwake, mwamini Yesu Kristo, tubu dhambi zako. Yeye yuko tayari. Nini kusudi la Injili? Ili kuwatoa watu kwenye hatari, hatari ya kuangamia wakati wowote. Huo ndio upendo wa Mungu, ndio kusudi la Injili kuhubiriwa, watu wasikie, wajiponye nafsi yake. Ni mbiu inayopigwa na Mungu kupitia wanadamu kama sisi. Tukujulishe kwamba unaishi katika ulimwengu uliofikia mwisho. Weka maisha yako kwa Yesu, mgeukie Yesu, mwamini Yesu, tubu dhambi zako na kuiamini Injili hii ambayo ni habari njema ya wokovu, yani ya usalama wa maisha ya mtu yeyote anayemgeukia Yesu. Hiyo ndio kusudi ya habari njema. Utoke, uepuke katika kiburi. Kiburi ni roho ya uasi, ni roho ya shetani kabisa. Kutokupenda wakwao, Kutokupenda wazazi, wenye kutukana wasiotii wazazi wao, wanatukana, wanapoka maneno ovyo tu, wasiotii wazazi. Vipi leo wazazi, watoto wakamatiki, Mambo ni vurugu. Leo kila mmoja anafanya anachotaka. Heshima kwa wazazi haipo, ni aibu tupu. Kwa nini? Hata wazazi nao hawana heshima, kwa wamejenga maisha mabaya hata kwa familia, na mwisho watoto hawajajifunza chochote, kwa sababu wanamwona hata mzazi maisha anayoishi ya kutisha, ya ovyo, pengine hata ya kutokujali familia yake, lakini anajijali mwenyewe, maisha ya kujipenda mwenyewe. Ujaona watu wametelekeza watu, wanakimbia watoto, wanatelekeza watu, unakuta wametelekeza watoto. Nimeshuhudia visa vingi vya watu wanakimbia watoto wao, wanakimbia watoto, wanamwacha mke anamtelekeza. Na leo pia imeanza kufika ambapo wanaume wanatelekezwa. Mama anakimbia, mke anakimbia, anamwacha baba na watoto. Kwa nini? Siku za hatari, siku za maangamizi, siku za upotofu, siku za machukizo mbele za Mungu. Hii ndio sababu kila anayehubiri Injili lazima ahubiri Injili ya kweli ya kuwatoa watu katika uharibifu wa dunia, kuwatoa duniani waingie katika maisha mapya ya kiroho matakatifu yenye nguvu ya kukataa dhambi na kumpinga shetani na kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hayo ambayo Yesu aliishi hapa ulimwenguni. Yesu aliishi ulimwenguni bila dhambi. Aliweka msingi wa maisha ambayo Mungu anataka. Alikuwa kielelezo cha pekee kwa wanadamu. Yeye ndiye kielelezo chetu. Yeye ndiye mfano wetu. Yeye ndiye aliyeleta jibu la jinsi gani mtu aishi duniani kwa uaminifu akimpendeza Mungu. Aliyethibitisha maisha hayo kwa maisha yake mwenyewe. Aliishi mwenyewe katika maisha safi, matakatifu, yasiyo na dhambi, maisha ya kumpenda Mungu kuliko chochote. Aliishi katikati ya ushawishi mbaya nyakati zake. Na nyakati za Yesu ilikuwa ni wakati mbaya ambapo dunia imeenda mbali, haimtaki Mungu. Wamejitengenezea taratibu za kuabudu kwao, lakini ndani hawana Mungu. Mara nyingi Yesu alipiga kelele kwa kuwakemea kwamba mnanitaja taja kwa vinywa, lakini mioyo yenu iko mbali nami, iko kwenye vitu vyenu, mambo yenu, maisha yenu, uovu wenu huko. Kwa mnanitaja mimi kama kejeli tu. Na ndio maana Mungu anazungumza, kila anayelitaja jina lake awache uovu. Wewe unalitaja, si wewe maisha yako unaonaje? Si maisha ya uzinzi, ukahaba, uaji, wizi, unyang'anyi, maonezi, dhuluma, udhalimu, kutokujali watu. Usijue kabisa kwamba hiyo sio tabia ya kiumbe wa Mungu alichokiumba kwa asili yake. Hayo ni mambo mageni, ni machukizo kwa Mungu. Ndugu yangu, acha maovu, njoo kwa Yesu. Muamini Yesu Kristo akuokoe, akubadilishe. Najua kabisa mwingine anasema, nifanyeje? Maovu haya yamenibana, ningependa nimpendeze huyu Mungu mnayemsema, lakini nimezungukwa na kila aina ya nasa, mvuto wa nguvu ya dhambi iliyomwagwa na shetani duniani inawavuta watu kwenye ukahaba, uzinzi, ulawiti, uaji, udhalimu aina zote. Sasa mtu anafika anasema, ningeacha nifanyeje? Kuna nguvu iliyomfunga, hiyo inahitajiwa lazima ifunguliwe. Na Injili ni uweza wa Mungu unaomtoa mtu kwenye vifungo vya dhambi, unamtoa kwenye vifungo vya giza, unamtoa kwenye makucha ya shetani. Injili ni uwezo wa Mungu, Injili ya wokovu, Injili ya kuokoka. Sio injili ya kusema nendeni kwa amani wakati watu hawana amani. Nendeni kwa amani, watu hawana amani. Unawalazimisha waende kwa amani wakati hawana amani. Wamekuja na huzuni, wanatoka na huzuni. Walisema niende nikasali, walipofika hawakupata majibu. Kwa kuwa wewe mwenyewe huna majibu. Wewe mwenyewe uko chini ya himaya ya mamlaka ya giza. Kwa huwezi kutoa majibu. Ndio maana lazima umpokee Yesu akubadilishe, akupe uwezo utokao mbinguni wa kufanyika mtoto wa Mungu. Ujiliwe na asili ya Mungu, ujiliwe na ule uwezo wa Mungu wenye nguvu dhidi ya shetani na mambo yake. Hapo utakuwa na jibu la kusema kweli ya Mungu kwa usahihi, itakayoleta mabadiliko katika watu. Tunahitaji injili ya kweli, sio kudanganya watu, kukusanya watu, lakini ndani wameoza, wananuka, wana vilio, wamekata tamaa, wanataka watoke, hawezi kutoka. Ibilisi amewafungia kama vile kwenye gereza. Wanashauku kuona mambo ya nje, wema wa Mungu, lakini hawezi kufikia. Ni injili pekee. Mtume Paulo anazungumza sana kuhusu injili kwa sababu alikuwa na mjuzi aliyefahamu kama ulimwengu aliujua na kama maisha ya ulimwengu aliyajua. Lakini anazungumza siku alipokutana Yesu na kuokolewa, anasema mimi sionee haya injili, sionee haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa aonee haya injili kuhubiri, kuambia wengine. Anasikia fahari kumwambia ndugu yake yeyote mwanadamu juu ya uso wa dunia asikie injili, uwezo wa Mungu umwingie, umtoe katika vifungo vya giza vya shetani, katika himaya ya shetani na ufalme wa shetani. Amtoe aje kwenye ufalme wa Mungu usioweza kutetemeshwa. Yaani huwezi kutetemeshwa na nguvu yoyote ya shetani, yoyote. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani ya moyo wako, maana anaingia mfalme wa wafalme, Yesu Kristo. Alipalipo mfalme ndipo penye ufalme, penye mamlaka zote, uwezo wote. Sasa Yesu ukimfungulia mlango, ukasikia maneno haya yanayohubiri mchana leo, ukakubali kumwamini, ukakubali kuachana dunia, kuichukia dhambi na kumwita Yesu akusamee, uwezo wa Yesu utaingia kwako. Utavunja vunja na kubomoa bomoa kila nguvu ya kishetani iliyokufunga, vyote vitatoweka. Ndio maana ya uweza wa Mungu, nguvu ya Mungu, mamlaka ya kimungu iliyo juu ya shetani na mapepo na magonjwa na aina yote ya shida zinazokusumbua. Yesu ni jibu lako. Yesu ni tumaini letu. Yesu ni ufunguo. Yesu ndiyo tegemeo la hakika. Yesu ndiyo kila kitu katika maisha ya mtu. Yesu, jina lake ni jina kuu, kila goti hupigwa.
Na vitu vya mbinguni, vya duniani, chini ya nchi, kwamba Yesu ni Bwana. Ni Bwana kwa matokeo ya nguvu zake. Alimshinda shetani kabisa msalabani, akatangaza hadharani kwamba imekwisha. Ile nguvu ya shetani imeshaharibiwa, mamlaka za giza zimeharibiwa, nguvu za magonjwa zimevunjwa, vifungo vya dhambi vimeharibiwa, mamlaka ya shetani imeharibiwa. Kwa yeyote anayemkubali Yesu na kumwambia Yesu nakuhitaji, ikiwa kazi ulimaliza kwa ajili atakaye kuamini na mimi nakuamini. Watu wanamkimbilia Yesu leo, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nenda fuatilia, utaona injili inahubiriwa. Watu wanamgeuka Yesu kwa makabila, kwa lugha, jamaa na rangi. Yesu ni Mungu, ni Mwokozi, ni mponyaji wako, ni hakika ya maisha yako. Yeye ndiye tumaini la kweli, yeye ndiye jibu la Mungu kwa ulimwengu. Yesu Mwokozi wa ulimwengu, yeye ndiye nguvu ya pekee. Shetani anajua, mapepo yanajua, hakuna mamlaka yote ilijaribu kukutana naye ikashinda. Hata waliokuwa washindikana duniani walipofika kwa Yesu waliwezekanika. Paul alikuwa mmoja wapo. Na nimeona watu wengi walikuwa wamebobea kwenye madhambi mpaka pengine karibu wanuke madhambi, lakini walipokutana na Yesu dhambi zilidondoka chini, wakawekwa huru kwa sababu ya injili inayohubiriwa. Na ndio maana lazima injili ihubiriwe katika uwezo, sio bla bla, sio maneno laini laini ya kudanganya watu. Injili ya kweli, injili inabadilisha mtu. Injili inaonyesha mtu alipo na jinsi gani atoke hapo aende mahali salama. Hapo ulipo si salama. Hata ungekuwaje, hata ungekuwa na nini, hata ungekuwa mtu wa namna gani, huko salama, uko hatarini. Unakaa katika ulimwengu unaoyumba, umekosa mwelekeo. Dunia ambayo imechoka, inayumba yumba, inabadilika badilika, haina msimamo. Maandiko yanasema imelemewa na mzigo wa dhambi, na yenyewe itaanguka upesi. Unajua dunia si dunia manake ardhi. Dunia manake wanadunia, wanadamu waliojaa tabia za dunia, tabia za duniani, tabia za kishetani. Shetani amefanyika mungu wa dunia hii, anaitawala dunia. Ndio maana kila kitu unachokiona duniani, Ibilisi ameweka vitu ndani, ameweka vimitego ili akunase. Kwa hiyo unapokwenda pupa utanaswa tu, na namna unavyopenda maisha wewe ni mmoja wapo utanasa. Jiulize, kwani upende maisha ya dunia, umkatae Mungu aliyekuumba, Mungu Mwokozi, Mungu wa kweli ambaye amefanya mbingu na nchi na dunia na vitu vyote tunavyoviona, vingine havionekane. Ukitazama milima, ukitazama bahari aina aina, ukitazama wanyama wa porini, ukitazama ndege warukao, ukisema wanadamu, makabila, mataifa mbalimbali, jamii duniani iliyoko, kazi ya Mungu. Huyu ndiye aliyetuumba. Huyu ndiye anayezungumza kwamba maisha unayoishi si sawa. Maisha ya dhambi bila toba na kumwamini Yesu, uko nje ya Mungu, uko kinyume na Mungu, unaishi maisha ya machukizo, unatengeneza na kukuza uadui na Mungu, unakejeli Mungu, humpi shukurani Mungu kwamba amekuumba kwa mfano wake, lakini adui amekuiba, amekudanganya. Huyu anaitwa shetani, na shetani kikomo chake ni injili kama hii. Unapotubu, unapoacha dhambi, shetani lazima kuache. Na tunaihubiri dhambi kwa sababu ndio sumu kubwa imeleta uharibifu. Tazama leo watu kupigana vita, umwagaji damu duniani. Angalia tsunami, mafuriko, matukio ya kutisha, watu wanauawa kwa njia ya kushangaza. Ukitazama, ukisikia katika vyombo vya habari huku, sijui Pakistan, Si huko Marekani, si wapi, China. Unaona jinsi ya dhoruba zilizofunika kwa maelfu ya watu, inaharibu kila kitu. Hiyo ni kazi ya shetani. Na ukitaka hayo maangamizi ya kupate, mkatae Yesu. Kaa kinyume na wokovu, ukejeli, udharau, yatakujia tu, hutakwepa. Wewe angalia hao yanawapata. Wengi ni wataalamu, ni wanasayansi wakubwa ambao walijua kabisa kwamba tutengeneze vipi. Walikuwa na uwezo kabisa kusema labda tuzuie tsunami, labda tujenge miji ambayo dhoruba hizo hazitaweza. Wamejenga kweli kweli miji ya kushangaza. Ungejonga ukishangaa magorofa yanakwenda juu, miji ilivyo na fahari, lakini tsunami ikitokea inafumua kila kitu, mpaka unafumba uso huruma, unasema laiti mtu angejua angemkimbilia Mungu, ili kwamba hata tsunami ikimpata kwake si hasara, na kwenda kwa Mungu wake akifa. Lakini tsunami ikikukuta hujaokoka ni jehanamu moja kwa moja, mahali pa kutisha. Leo muamini Yesu Kristo. Tubu dhambi zako, kijana, ndugu, baba, mama, mgeukie Yesu Kristo. Msikie Yesu anakuita. Huu ni wito, wito wa huruma, wito wa rehema, wito unakutafuta. Usipuuze sauti hii, ni sauti ya huruma za Mungu. Anasema kimbia, toka katika dunia, jiponye mikononi mwa Yesu, Mwokozi aliyetumwa na Mungu. Alimaliza kazi ya ukombozi kwa ukamilifu. Alimshinda shetani kabisa, alishinda dhambi kabisa. Yeye ndiye anayetuombea daima, anatuwazia mema. Shida zote ulizo nazo kwake ni kitu kidogo ukimletea. Magonjwa yanayokusumbua ni kitu kidogo ukimletea, kwa imani thabiti ya kusema peke yake Mungu ndiye tumaini langu na ndiye jibu langu. Yeye ana uwezo wa kushughulika na mambo yote yaliyoharibika. Ana uwezo wa kumshughulikia shetani katika jamii yako, familia yako, maisha yako, kazi yako, shughuli zako, masomo yako, elimu yako, mamlaka yako. Ni Yesu peke yake, peke yake, hakuna mwingine, ni Yesu peke yake. Na kwa kuwa hujamuona akitembea kwa miguu, ndio maana pengine inakuwa kwako tatizo kumwamini, lakini yupo, anaona kila unachopitia, anafahamu tabu ulizonazo, anajua jinsi ambavyo Ibilisi amekukusudia mabaya, kukumaliza kabisa. Yesu alimsema wazi sasa, yeye ni muuaji tangu zamani, muuaji, kazi yake ni kuua. Anaua kweli kweli, ameua maelfu duniani. Kama nilivyosema, ameua watu kwa mafuriko, kwa gharika, kwa matetemeko, kwa dhoruba mbalimbali. Maelfu anauawa, maelfu kwa dhoruba. Anatibua bahari, na Mungu anamwachia wakati mwingine makusudi ili kiburi cha mwanadamu kionekane. Mungu akuachie, hebu nione kama vile anaweza kukuachia hata sasa, aondoe ulinzi wako. Hujajua tunalindwa na Mungu. Kuna mambo ambayo ibilisi huyafanya ya kukumaliza. Ungetoka usingerudi nyumbani kwako, lakini Mungu ameweka ulinzi. Ameweka ulinzi kwa sababu gani? Ili ufikie siku kama leo, usikie habari njema za wokovu, utubu dhambi zako, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upokee kinga ya salama ya maisha yako na watoto wako. Uwe na uhakika wa kuishi maisha salama duniani pasipo salama, ukiwa na matumaini hakika kwamba lolote likitokea ndio safari kwenda nyumbani kwa Baba yako ambaye ni Mungu wetu. Ndio maana mtu akiokoka, akianguka duniani akafa, Mungu kwake sio kwamba ni huzuni, amerudi kwa Mungu.
Maandiko yanasema huyu tuishapita mautini kuingia uzimani. Kwa hata mauti ingekupata ili mradi umeokoka, wewe ndio unaondoka kuelekea mbinguni, unawaacha wengine tabu zao. Hii ndio kweli ya Biblia, na Biblia hakuna naibisha. Ukibisha utashindwa tu. Ni hakika, imeshindana na majemedari, imeshindana na mamlaka, imeshinda. Watu wengine wanasema hiki ni kitabu cha kuchoma moto. Wamechoma moto mabiblia na mabiblia, lakini hawakujua kwamba hili ni neno la Mungu, huwezi kulichoma. Linaishi, ndio maana lingalipo leo. Wamejaribu watu kupiga viberiti, kukusanya, kuchoma moto, hata wakati mwingine kuua waliokolewa, kuwachinja kama kuku, kwa kumwaga damu zao, lakini watu waendelea kuokoka. Kwa nini? Uwezo wa nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya maneno ya Mungu katika kitabu kiitwacho Biblia. Ni kitabu cha kipekee, ni kitabu cha Mungu. Ndio maana kwa neno la Mungu tunaishi, kwa neno la Mungu tunatembea, kwa neno la Mungu tunapumua, kwa neno la Mungu tunalima na kupanda na kuvuna, kwa neno la Mungu tunasoma na kwenda vyuo vikuu, hata kwa maprofesa, kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu tunakula na kuishi. Kwa neno la Mungu tunajenga. Kwa neno la Mungu tupo. Neno la Mungu likizimisha vyote vitazimika, vyote vitayeyuka kama vile inavyoyeyuka moshi, ukatokea moshi au mawingu mazito, ghafla unakuta hayapo, ni kweupe. Neno la Mungu la dumu hata milele. Neno la Mungu ni chuma isiyovunjika, isiyoisha, ni moto wakao. Neno la Mungu ni moto kwa ibilisi. Neno la Mungu ni moto kwa dhambi. Madhambi yanayeyuka mbele ya neno la Mungu. Likubali neno la Mungu mchana wa leo. Muamini Yesu Kristo. Neno la Mungu ndio furaha yako. Neno la Mungu ndio uzima wako. Neno la Mungu ndio tegemeo lako. Haya sio maneno ya kawaida, sio maneno ya gazetini aliyoyaform tu mtu huko. Kuna watu wanasema hii Biblia iliandikwa na wanadamu. Ndio, iliandikwa na zaidi ya watu 40. Lakini waliandikaje? Walijiliwa na Roho ya Mungu, walifunikwa, wakachukuliwa akili zao, wakaanza kuandika kwa kuongozwa na Roho sawa sawa na Mungu alivyokuwa anasema direct kwao. Wakaandika, wakamaliza. Baadaye akili Mungu alipoondoa ule utukufu wake, waliporudi katika ufahamu, walishangaa maneno hayo, wakayafuata, wakayashika. Hao wametutangulia, wako mbinguni, bado wewe. Ndio maana tungali tunahubiri, tunamalizia watu wa mwisho mwisho, ili Mungu alete hukumu. Ni nyakati za hatari, nyakati za kujiponya nafsi yako, nyakati za kuweka maisha yako kwa Mungu wako salama salimini, kwa Mungu wako. Ngoja nikuongezee andiko lingine katika Timotheo wa pili sura ya 3, Warumi sura ile ya kwanza, Warumi sura ya kwanza na kusomea ule mstari wa 20. Warumi sura ya kwanza, waraka kwa Warumi alioandika Paul, sura ya kwanza. Unaposikia neno la Mungu ni wakati wa kumkubali Mungu. Mungu hana hasara, hana hasara. Warumi 1 mstari ule wa 20, Biblia inasema kwa sababu mambo yake, yani mambo yake Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana, yani kwa sasa, na kufahamika kwa kazi zake. Hebu tazama mbingu, tazama jua, tazama nyota, tazama mwezi, tazama bahari kama nilivyosema. Tazama utitiri wa wanyama, viumbe mbalimbali. Maendeleo tunaendelea nayo yanasaidia pia kufahamu vitu hata katika kawaida ya kibinadamu kwa njia ya kusoma. Yanadhihirisha sehemu ya uumbaji na ukuu wa Mungu ambao ni wa kipekee, huwezi kuhesabu au kuchunguza au kuwekea viwango, ni wa hali ya juu, wa kipekee. Kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Huwezi kuwa na udhuru. Hatungepinga kwamba vitu vyote vilivyoko duniani vilitokea sijui kwa vipi vipi, kikatokea hiki kikaja hiki. Hii ni falsafa za maneno ya dunia ya binadamu wa dunia asiye na roho ya Mungu. Ukiwa na roho ya Mungu utajua hicho unachokisema kilitokea wapi, asili yake nini. Mwingine sio anasema sijui mgongano wa vitu sijui vikachambuka chambuka sijui nini nini. Hivyo vilivyochambuka vilitoka wapi? Nani aliviweka? Kama ni hivyo, hata hivyo Mungu ni muumbaji, alitamka ikawa. Ndio maana akitamka unaweza kuondoka duniani. Akisema yatosha, alitamka wakati wa Nuhu. Wakati Nuhu mtu mmoja mwenye haki ametii Mungu maagizo yake, amepewa maelezo ya kuandaa chombo cha kuwaokoa, maana Mungu alikasirishwa na maovu ya wanadamu, akaamua kufutilia mbali kizazi chote. Watu walifikiri utani, kwa sababu walijisikia afya zao na jinsi walivyo na uwezo na uzima na wamefanya mambo makubwa, wakaona ili maneno ya mahubiri ya huyu mzee haya yamepitwa na wakati. Amedanganyika huyu mzee. Saa ilipofika alitamka ikatokea. Akamwambia Nuhu, yatosha. Nuhu, safina iko tayari, ingia ndani. Walipolitazama ile safina watu wana, hili ndio jumba la namna gani hili? Alafu mzee amelijenga kwa siku 120. Unaona? Ilikuwa ni ajabu. Aliposema ingia ndani ya safina, sasa mwisho wa kila mwenye uhai umefika. Ilikuwa kama utani na hakuna aliyesikia. Alisikia Nuhu tu. Maana sasa watu wamefunga masikio yao, hawataki, wanasikia dunia inavyoenda na starehe zao, wanajifurahisha. Kila mmoja hana habari, wanamkejeli yule mzee kama leo wanavyokejeli watu wokovu. Si mmoja wapo ni wewe unakejeli, unasema hii ni dini ya hawa walokole. Wokovu sio dini, ni maisha ndani ya Yesu Kristo, ya mabadiliko ya maisha kutoka dhambini kuja katika maisha matakatifu ya kimungu yenye uwezo juu ya shetani na dhambi. Ndio maana ya wokovu, sio dini. Dini ziko ngapi? Dini si hata shetani anasali humu. Kama ni masakramenti anakula, kama ni ubatizo anabatizwa. Maana shetani si anakuwa ndani ya mtu. Unapobatizwa kwenye sakramenti naye anabatizwa humo. Unapokula sakramenti naye anakula. Humbabaishi, ana uwezo. Na wakati mwingine anaweza kuulisha mwenyewe sakramenti usijue. Akakupa kitu chochote cha kiroho kinachoitwa cha kiroho ambacho si cha kiroho. Kwa mfano akakupa nenda kuabudu kwa ibada hii, akijua hapo unapokwenda kuabudu hakuna chochote. Waliokusanyika hapo wana mfano wa yeye mwenyewe, wala huwezi kumkosoa. Napoabudu naye anaabudu, Naposali naye anasali. Ndio maana ukitoka pale uko vile vile, hujabadilika. Hebu jitazame, umeanza lini kusali? Hapo unaposali, je, kuna mabadiliko gani katika maisha yako? Ulisali liweje? Ulisali ili uongeze juhudi katika dhambi, au ulienda kusali ili kwamba dhambi labda ziondoke? Kama ulienda kusali ziondoke, je, zimeondoka? Umesali kwa muda gani? Zitaondoka lini? Kama ulisali una miaka 10, 20, 30, sasa hivi una miaka 40, ukiwa unasali lakini dhambi zile zile unaenda kufanya.
Je, zitaisha lini katika kusali kwako? Huwezi kujua kwamba kumbe hapa napoteza muda tu. Lazima ukisali upate matokeo. Ukimwita Mungu aitike. Ukimkataa shetani akatalike. Ukimwambia sikutaki arudi nyuma. Lakini sasa ukisema sikutaki ndipo anapokuvaa, anakuambia unitaki mimi wakati niko ndani yako. Mimi ndio nakuendesha kupiga mapombe, mabia, kufanya ukahaba, uzinzi, kupora wake za watu au waume za watu. Kuna mawazo machafu kwa kila wakati wote. Leo sikia habari za Yesu. Yesu anakupenda. Maneno haya yanakuvuta. Mkubali Yesu, tubu dhambi zako. Ndugu yako nakuonea shauku. Furaha yangu ni kuona unasamehewa dhambi, unaponywa magonjwa, unapokea furaha ya moyo wako na matumaini mapya ndani ya Yesu. Unakuwa na amri juu ya shetani na magonjwa na mapepo yake. Leo muamini Yesu Kristo. Nataka nikuombee. Yanatosha niliyokuambia, na juu umenielewa. Funika macho yako. Kama uko tayari, fuatisha maneno haya. Mimi naamini utakuwa tayari. Fuatisha maneno ya omba kwa ajili ya kutubu dhambi zako usamehewe. Sema, Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi. Natubu dhambi zote ninazokumbuka na nisizokumbuka. Nisamehe zote, niokoe sasa. Sitarudia dhambi tena. Nipe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kunipenda na kuniambia maneno haya muhimu kwangu, na kukataa shetani. Tangu sasa mimi nimeamua kuokoka. Ni mali ya Mungu, mali ya Yesu. Yesu ni mwokozi wangu. Asante Mungu kunipokea na kunisamehe. Sasa nipe nguvu na uwezo wa kuendelea katika wokovu kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki. Nitaendelea kukuombea usimame imara. Mungu akuletee vipawa vyake juu yako. Na ukitaka kuniona au kusali naposali, nipigie simu hiyo. Mimi niko Dodoma, Mlima West, barabara iendayo Arusha. Ni maili 2 kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Mkono wa kulia utaona ukuta mkubwa maandiko EAGT. Njoo hapo, ingia, utakutana nami. Mungu akubariki. Vinginevyo tafuta kanisa la kiroho waliohubiri wokovu na kuacha dhambi. Nenda hapo. Mungu akubariki. Amen.
EAGT. Sibuka TV.